Ndugu mpendwa wa Sibuka TV, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha leo cha neno la habari njema. Ni matumaini yangu kwamba Bwana amekulinda kutwa nzima ya leo na usiku wa leo amekupa neema ya kuwepo nyumbani, na nikukaribishe katika kipindi hiki cha saa moja. Na kabla sijaanza, naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliye mwema na mtakatifu sana, ninakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo. Ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako kutwa nzima ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV ambaye yuko tayari sasa kusikiliza neno lako. Baba, tunapoanza kipindi hiki, naomba uwe katikati yetu. Roho wako Mtakatifu akatufundishe, akatuelekeze, akatushauri yale yatupasayo kutenda kama watoto wako. Anza nasi kipindi hiki katika jina zuri la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mpendwa wangu na msikilizaji wa Sibuka TV, usiku wa leo nataka tushirikiane neno ambalo nimelipa kichwa, somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema hasara ya mapatano mabaya. Somo letu linasema hasara ya mapatano mabaya, na neno la msingi katika somo hili ambalo tunaenda kujifunza ni kutoka Mithali 1 mstari wa 10. Biblia inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Katika somo hili nimeanza na mstari huu kwa sababu tunajifunza hasara ya mapatano mabaya. Na tunaposema mapatano, kwa lugha rahisi ni makubaliano ya watu wawili watatu wanakubaliana pamoja kufanya jambo fulani. Sasa katika maisha yetu ya kila siku, kila wakati, unaweza ukafanya mapatano na ndugu yako, unaweza ukafanya mapatano na mke wako, unaweza ukafanya mapatano na marafiki zako kwamba tufanye 1, 2, 3. Sasa usiku wa leo Roho Mtakatifu amenipa somo hili ya kwamba mnaweza mkafanya mapatano, mnaweza mkafanya makubaliano, labda wewe na mke wako, lakini tutakachoenda kujifunza ni hasara ya mapatano mabaya. Hasara ya mapatano mabaya ndio somo letu. Hapa mwandishi wa kitabu cha Mithali, yeye aliongozwa na Roho wa Mungu kuandika maneno haya kama kumuongoza mtoto wake wa imani, ambao tunaposoma leo ni kama Mungu anasema na mimi, anasema na wewe kwamba mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Manake mwenye dhambi akitaka mfanye mambo ambayo hayako sawa, ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, yeye Mungu anasema kupitia kinywa cha Sulemani kwamba mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wakikurubuni, wewe usikubali. Kwa namna nyingine, mtu yeyote ambaye hana maisha mazuri, iwe ni kanisani, iwe ni nje ya kanisa, iwe ni kazini, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni kwenye mambo ya siasa na kadhalika na kadhalika. Mtu ambaye hamchi Mungu anaweza kukushawishi mfanye mambo fulani fulani. Sasa Biblia inaanza kututahadharisha au inatuelekeza kwamba mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Sasa tujiulize, Biblia inaposema wenye dhambi wakishawishi wewe usikubali, hao wenye dhambi ni watu gani? Nilipokuwa na tafakari neno hili wenye dhambi, wenye dhambi kibiblia Ni wale watu wote wanaokataa neno la Mungu, wanaoenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hao ni wenye dhambi. Ni wale wanaokataa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, au ni wale ambao wanaabudu lakini si katika roho na kweli. Hao wote Biblia inawaita ni wenye dhambi. Hebu tusome wenye dhambi ni watu wa namna gani katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 3, Biblia inaeleza wenye dhambi ni watu gani. Waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 3 na mstari wa 7 mpaka ule wa 10, Biblia inaeleza wenye dhambi ni watu wa namna gani. Maana somo letu tunajifunza hasara ya mapatano mabaya. Kwa namna iwayo yote, yule mcha Mungu wa kweli ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli, au mtu aliyeokoka kikamilifu katika maisha yake, huyo sio mwenye dhambi. Biblia inasema amesamehewa dhambi zake, yeye ni mwana wa Mungu. Hakuna hukumu tena juu yake, haisabiki mbele za Mungu kwamba ni mwenye dhambi. Sasa Biblia inaposema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Hebu tuone hao wenye dhambi ni watu gani, ili tuanzie hapo na kuendelea. Katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 7, Biblia inawaeleza wenye dhambi. Hebu nisome. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kwa hiyo pia naposema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, kwa lugha nyingine wana wa Ibilisi. Sasa wana wa Ibilisi haijalishi wako nje ya kanisa au wako ndani ya kanisa, wamebatizwa au hawajabatizwa, maadamu wanatenda dhambi, maadamu wanaishi katika dhambi, hao Biblia inasema ni wana wa Ibilisi. Na hapa tunapoanza somo letu kama utangulizi kujifunza hasara ya mapatano mabaya, ni kwamba mtu ambaye ni wa Ibilisi, mtu ambaye hajamwamini Yesu Kristo, au hata kama anasali lakini anaishi katika dhambi, anaweza kukushawishi kufanya mambo fulani fulani ambayo sio mazuri, kwa sababu mtu ambaye ameokoka yeye si rahisi kumshawishi kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Sasa tunaposema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, hapa Biblia inasema inamaanisha wale wote ambao hawajampa Yesu Kristo maisha yao mbele za Mungu wanahesabika kuwa ni wenye dhambi. Ndio Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Biblia inasema mtu aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi. Maana yake mtu ambaye amesikia habari za Kristo akaziamini, akaamua kumkaribisha katika maisha yake, moyoni mwake, akaamua kutubu dhambi na kuziacha, yule mtu harejei kutenda dhambi. Kwa hivyo anaposema mwanangu, wenye dhambi ukishawishi wewe usikubali, maanake wale wote ambao bado wanatenda dhambi, ukikubaliana nao, ukafanya mapatano nao, kufanya jambo lolote, nataka nikuambie mwisho wake katika hayo mapatano utakuwa na hasara. Kadri tunavyoendelea kujifunza utaona wenye dhambi, kwa lugha nyingine kibiblia, ni wale watu wanaoenenda kwa kuifuata dunia hii. Tunaposema wenye dhambi, jioni leo unaponisikiliza, Tunaposema wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, mwanangu, wenye dhambi wakishawishi wewe usikubali, tunamaanisha hao wenye dhambi ni wale watu wote wanaoenenda kwa kuifuata namna ya dunia hii. Mtume Paulo anaeleza vizuri sana katika kitabu cha Warumi ule mlango wa 8, amini ule mlango wa 12 anaeleza. Naomba nisome maneno haya. Warumi ule mlango wa 12 na mstari mmoja ule wa pili anasema hivi: wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo wenye dhambi katika somo hili ambao tunaanza kujifunza, wenye dhambi ni wale watu wote wanaoifuatisha namna ya dunia hii. Ndio maana hapa Paulo alipokuwa anawaandikia watakatifu wa Mungu waliokaa katika Rumi, anawaambia basi wa ndugu zangu wapendwa, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Akawaambia, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo mwenye dhambi ni mtu yeyote yule ambaye anaenenda kwa kufuata namna ya dunia hii, anaishi kama watu ambao hawajamwamini Kristo. Sasa mtu kama yule mkifanya mapatano naye, mwisho wa mapatano hayo ni hasara, ni hasara. Hayo mapatano hayatakuwa na faida. Wenye dhambi katika somo hili ambao tunajifunza ni wale watu wote wasiosikia maneno ya Mungu. Biblia inawaita ni wenye dhambi, wale watu wasioyasikia maneno ya Mungu. Tunaposema kuyasikia, haina maana hawasikii anapokuwa yanahubiriwa. Wanayasikia lakini hawayatendi. Kwa hiyo kibiblia hao wanahesabiwa ni watu wasioyasikia maneno ya Mungu au ni watu wasioyakubali maneno ya Mungu. Kitabu cha Yohana ule mlango wa 8 na mstari mmoja wa 47 unaeleza maneno hayo. Kitabu cha Yohana ile Yohana 8 ule mlango ule mstari wa 47, Biblia inasema hivi: yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Unaona? Yaani maneno ambayo Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliokuwa wanamsikiliza, Mafarisayo. Walianza kumdharau, walianza kumpiga maswali, wanamwambia wewe umetoka wapi? Wao wanasema ni mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa hivi. Yesu akamwambia mngalikuwa wa Ibrahimu mngaliyakubali maneno yangu. Ndio hapa akafikia akawaambia yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Kwa katika somo hili tunaposema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, tunamaanisha watu wowote wale, haijalishi wako kanisani, hawako kanisani, madam hawayasikii maneno ya Mungu, hawayatendi maneno ya Mungu, hawayaishi maneno ya Mungu, hawaenendi kama neno la Mungu linavyowaelekeza, hao wanaitwa ni wenye dhambi, si watu wa Mungu, si watoto wa Mungu. Hapa anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Kwa Yesu akawaambia wale Mafarisayo, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunapoanza somo hili, tunaposema hasara ya mapatano mabaya, Na neno letu la msingi, wenye dhambi wakikushawishi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Maana yake usifanye mapatano na watu ambao ni wenye dhambi, na watu ambao hawajamwamini Kristo. Usikubaliane nao, wanaweza kukushawishi kufanya lile na lile, lakini usikubali. Maana yake kuna hasara. Hakuna faida katika mapatano ambayo utafanya na mtu yeyote ambaye hajamwamini Yesu Kristo. Na mtu yeyote ambaye hajamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika somo la leo ni kuongezee mstari mwingine kueleza kwamba wenye dhambi ni watu wa namna gani. Mwenye dhambi kibiblia ni mtu yule ambaye amekataa kuwa na fahamu za Mungu ndani yake, kuwa na fahamu za kimungu katika maisha yake. Hayuko tayari kuelekezwa mambo ya kimungu. Anajiendesha yeye mwenyewe kwa kufuata matakwa yake. Mtu yule anaitwa mwenye dhambi. Amekataa kuwa na fahamu za kimungu katika maisha yake. Amekataa kujifunza mambo mazuri ya Mungu katika maisha yake. Huyo anaitwa mwenye dhambi. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Mithali Sulemani anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, maanake wanataka mfanye makubaliano fulani, wanataka mpatane kwa kitu fulani ambacho hakimpendezi Mungu. Mtumishi wa Mungu Sulemani anasema wewe usikubali. Ni wale watu wote ambao hawasikii maneno ya Mungu, ni wale watu wote wanaoenenda kwa kuifuata namna ya dunia inavyokwenda, watu wanavyoishi katika mambo ya ulevi, mambo ya ukahaba, mambo ya zinaa. Siku hizi kuna mambo ya ushoga, kuna mambo ya ubakaji. Sasa watu wa jinsi ukikubaliana nao katika mambo hayo, mapatano hayo mwisho wake ni hasara, mwisho wake ni mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuone katika kitabu cha Warumi ule mlango wa kwanza mstari wa 28 hadi ule wa 32. Ni wale watu ambao wamekataa kuwa na fahamu za kimungu katika maisha yao. Katika Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 28 hadi 32 pia inazungumza hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, na kama vile walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo. Wala sio hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Hao wote ni wenye dhambi. Biblia anasema ambao wakijua sana hukumu ya Mungu ya haki, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo. Wala sio hivyo tu, bali wanakubaliana na hao wayatendao. Hao wote wanaitwa wenye dhambi. Kwa hiyo katika somo hili, usikubali kufanya mapatano nao. Usikubali kutenda yale ambayo wanataka wayafanye. Hapa tunajifunza hasara ya mapatano mabaya. Kuna hasara mkipatana kutenda mabaya na yeyote yule, utegemee kuna mauti, kuna shida itakayowapata, kuna hukumu itakayowapata. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu, usikubali kufanya mapatano yoyote mabaya, na hususani na watu wasioamini. Maana yake hupaswi kukubaliana nao katika mienendo yao, katika maisha yao, katika misimamo yao, iwe ni kazini, iwe ni katika maisha, labda ni vijana kwa vijana, wewe umeokoka, marafiki zako mnaosoma nao hawajaokoka, labda ni wafanyabiashara wenzako, wewe umeokoka unafanya biashara, lakini wenzako wanafanya biashara ila hawajaokoka. Wanaweza wakakwambia tufanye hivi. Wanaweza wakakwambia kuna mganga mahala fulani, ukienda bwana atakutengenezea dawa, biashara yako itachemka, biashara yako itakuwa. Sasa usifanye mapatano nao. Katika somo hili ambalo tunaenda kujifunza usiku wa leo, utaenda kuona hasara ya mapatano mabaya, na nimejaribu kutoa mifano mitatu minne mpaka mitano, namna ambavyo watu walipatana mapatano mabaya na ikawaletea shida. Mfano wa kwanza ni wa Anania na Safira mke wake. Hawa Anania na Safira mke wake waliamua kupatana kudanganya mitume. Mwanzo wa kanisa la kwanza baada ya Kristo kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, aliwaacha mitume akawaambia, kaeni humu hata mvikwe uwezo utokao juu. Alafu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa wanafunzi wa Kristo walipojazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema walikuwepo wote mahala pamoja, katika nyumba ile wakisali wakiomba. Baada ya siku 10 tangu Yesu kupaa, kwa lugha nyingine siku ya 50 tangu Yesu amefufuka akatembea duniani akiwatokea wanafunzi kwa muda wa siku 40 na akapaa kwenda mbinguni. Baada ya siku 10 kukamilisha 50, walipojazwa Roho Mtakatifu, kazi ya Mungu ikaanza kwa nguvu pale Yerusalemu. Watu wakaokoka kwa wingi. Pamoja na hayo walikuwa na vita kali. Kulikuwa na upinzani mkali. Sasa wakaanza kubaguliwa, wakaanza kuonewa. Sasa mitume chini ya kina Petro na kina Yohana wakaona wafanye vitu vyote kuwa shirika. Wakaambiana, jamani, tuuze vitu vyetu tuweke chini ya mitume ili tuweze kuwagawia wahitaji, tuweze kusaidiana, tuweze kuhudumiana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipopatana hivyo, Anania na Safira nao wakaenda. Walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Kristo, lakini wakaenda wakauza kiwanja chao kwa thamani fulani ya fedha. Walipouza, Biblia inasema wakakata fungu moja wakalificha, na fungu la pili ndio wakaleta kwa mitume. Kwa hiyo Anania na mkewe walipatana. Tunajifunza hasara ya mapatano mabaya. Usiku wa leo tunapoongea, mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, labda ni mke mtu, umepatana nini na jirani yako? Umepatana nini na bosi wako kazini? Au wewe baba labda ni manager mahala fulani, au ni kiongozi mahala fulani, au wewe mzee wa kanisa, au wewe kwaya master, au wewe mwanakwaya. Usiku wa leo mna mapatano gani na huyo rafiki yako? Mna mapatano gani? Iko hasara ya mapatano mabaya. Anania na Safira walikuwa ni mtu na mke. Napozungumza habari hizi siku zote ninaona jinsi ambavyo shetani hawazii mema ndoa zetu. Na unaweza ukaona huyu Anania na Safira wanapatana mambo mabaya, wanampatana mambo yasiyofaa, kama ambavyo Adamu na Eva walipatana, walikubaliana kula matunda ya ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wakakubaliana pale kwenye bustani ya Eden. Wewe ni shahidi ya yale yaliyotokea baada ya kula yale matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Utukufu wa Mungu uliwaacha, wakajikuta wako uchi, hofu ikawaingia, wakaanza kumwogopa Mungu, wakaanza kujificha. Mungu alipowatembelea akauliza, Adamu, Adamu uko wapi? Akasema nimejificha.
Kwa nini? Kwa sababu nimekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo yale mapatano waliyofanya na mke wake Eva yalipelekea kuleta mauti, yalipelekea kuleta shida zote duniani tulizo nazo leo, shida za magonjwa, shida za kifo, dhambi ni matokeo ya mapatano mabaya ya baba yetu Adamu na Eva. Japo shetani aliweza kumdanganya Eva, lakini Adamu alipokuja akakubaliana naye, akapatana naye kwamba wale matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambayo Mungu aliwakataza. Kwa walipatana mambo mabaya katika ndoa yao. Mapatano yao katika ndoa yalileta hasara duniani. Leo kuna kilio, leo kuna shida zote. Matatizo yote yaliyo tulionayo ulimwenguni ni matokeo ya mapatano mabaya. Ndio maana usiku wa leo ninazungumza na wewe mpendwa wangu na msikilizaji wa Sibuka TV ya kwamba kuna hasara katika kufanya mapatano mabaya. Hasara ya mapatano mabaya. Kila siku unapokuwa unatembea, wewe na nafsi yako unaweza ukapatana kufanya jambo baya. Wewe na jirani yako, wewe na mfanyakazi mwenzako, wewe na classmate wako labda, wewe na mwanachuo mwenzako mmeokoka, wewe ni mwanakwaya na kwaya master wako, mnaweza mkapatana mambo mabaya. Nataka nikuambie usiku wa leo, Bwana amenipa neno hili ya kwamba kuna hasara ya mapatano mabaya. Kwa hiyo ninaporudi kwa Anania na Safira, ninakumbushwa tena hawa watu katika ndoa yao hawakufanya mapatano mazuri. Mitume wote walipatana, wanafunzi waamini wa mwanzo wa kanisa la Kristo aliloliacha duniani walipatana wauze vitu vyote, wavilete kwa mitume, waweke, wagawane. Waliambiana wauze vitu vyote wavilete kama vilivyo. Sasa Anania na Safira wakapatana kinyume, wakapatana kuficha fungu moja la fedha. Natoa tu mfano, pengine waliuza uwanja wao labda kwa 100,000. Huo ni mfano tu. Siku zile wakachukua nusu, 50,000 na 50,000 wakaificha. Lakini Mungu alivyo mwaminifu alisema na Petro. Petro alikuwa na karama ya neno la maarifa. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Petro akajua udanganyifu walioufanya Anania na mkewe Safira. Petro akamwambia Anania, Anania, kwa nini shetani amekujaza wewe moyo, amejaza moyo wako pamoja na moyo wa mkeo kumdanganya Mungu, kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Petro akamwambia Anania, hukumwambia mwanadamu uongo, bali Mungu. Pale pale Anania akaanguka, akafa. Hiyo ni hasara ya mapatano mabaya. Kwa sababu walikuwa wamepatana na mkewe. Naye mama masaa matatu baadaye, Biblia inasema, ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10, utasoma mwenyewe. Yule mama masaa matatu baadaye akaja, hajui hili wala lile, akafika kwa mitume. Petro akamuuliza Safira, naam, hivi ni kweli ndivyo mlivyouza kiwanja chenu kwa thamani hii? Akasema ndio. Akamwambia, kwa nini mmekubaliana na mume wako? Kwa nini mmepatana na mume wako kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Petro akamwambia mkewe Anania, yule Safira, akamwambia, angalia miguu yao waliomchukua mmeo iko hapa, wala haijafutika. Nao watakuchukua na wewe waende wakakuzike. Pale pale naye akafa. Hiyo ni hasara ya mapatano mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu yangu naye nisikilize usiku wa leo. Somo letu, hasara ya mapatano mabaya. Mmepatana nini na mkeo? Yamkini mmeokoka, lakini yako mapatano ambayo sio mazuri. Wewe baba katika ofisi yako na wale walio chini yako na yule mhasibu wako, mmepatana kufanya nini? Nikutahadharishe, Kuna hasara ya mapatano mabaya. Unaweza ukapatana na mtu kufanya jambo ambalo mwisho wake ni mauti. Napoleta somo hili usiku wa leo, nakupa mfano mwingine. Yuda Iskariote, yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Biblia inasema akapatana na Mafarisayo na wakuu wa makuhani, akapatana nao kumsaliti Kristo. Na unaweza ukajua yaliyompata Yuda, unaweza ukakumbuka yaliyompata Yuda. Alifanya mapatano mabaya. Labda tusome maandiko katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 26. Napoleta maneno haya nataka uone hasara ya mapatano mabaya. Mathayo sura ya 26 mstari wa 14 mpaka ule wa 16. Hebu sikiliza maneno haya. Wakati huo mmoja wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Biblia inasema wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta apate kumsaliti, akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Marko anaeleza hivi, kitabu cha Marko ile sura ya 14, maneno hayo hayo ni maneno ya kutisha sana. Naomba niyasome ili uone hasara ya mapatano mabaya. Kitabu cha Marko ile sura ya 14 na ule mstari wa 10 na wa 11. Yuda Iskariote yule mmoja katika wale thenashara akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Haya ni mapatano mabaya. Walipatana Yuda na wale wakuu wa makuhani, wakafanya mapatano. Yuda alipatana na hao wakuu wa makuhani, hao Mafarisayo, kuhani mkuu, wazee wa watu, akapatana nao kumua Yesu. Kilichompata Yuda, Biblia inasema baada ya kupewa zile fedha na baadaye akaenda zake, lakini akajua, sijui kama akili ya Yuda alikuwa anafikiri kwamba atakapomsaliti Yesu, kwa sababu alitembea na Yesu akaona Yesu anafanya mambo makubwa, ishara, miujiza, sijui akili zake zilifikiri kwamba hawezi wakamua Kristo. Biblia inasema baada ya kugundua ya kwamba Kristo amehukumiwa, Yuda Iskariote alijisikia hatia moyoni, akarudisha zile fedha, akaenda akawatupia wakuu wa makuhani, akawaambia nalikosa kuisaliti damu isiyo na hatia. Wale watu wakamwambia haya yanatuhusu nini sisi? Yajue mwenyewe. Biblia inasema akatupa zile fedha, akaenda akajinyonga. Hiyo ni hasara ya mapatano mabaya. Kwa hiyo usiku wa leo ninapozungumza na wewe, tafakari mapatano unayoyafanya mara kwa mara. Naongea na wewe baba, naongea na wewe mama. Inawezekana unaenda kanisani kweli, inawezekana unakiri umeokoka, ni kweli ulishawahi kuongozwa sala ya toba, ni kweli umebatizwa kwa maji mengi, na ni kweli ulijazwa Roho Mtakatifu, lakini katika kuenenda kwako yako mapatano ambayo umeyafanya pale na pale ambayo hayampendezi Mungu. Nataka nikuambie hayo mapatano uliyopatana ambayo si mazuri, nataka nikuambie yana hasara. Mapatano mabaya siku zote yanaleta hasara, yanaleta majuto, yanaleta kifo, kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Hebu tuone matokeo ya Yuda. Ni vizuri sana tukasoma habari hizi. Kitabu cha Mathayo sura ya 27. Nazungumza hasara ya mapatano mabaya. Ndio maana tumezungumza pale mwanzo kabisa tulipokuwa tunaanza, Mithali 1:10 sema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, maanake wakikwambia tufanye jambo fulani, tuchukue msimamo huu. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye biashara zako, iwe wewe ni kijana, wewe ni binti unatafuta kazi, pamoja na ukosefu wa ajira siku hizi. Binti yangu naye nisikilize, uliookoka, unaweza ukaenda mahali unatafuta kazi, ukakuta maafisa wanaohusika na hizo kazi au mwajiri au mtu mwenye biashara yake au ana shirika lake binafsi. Unaweza ukaenda akakwambia lete vyeti vyako, ukapeleka, akavikagua. Labda wewe umesomea uuguzi au umesomea udaktari, wakati mwingine labda umesomea hata ualimu, fanya yote uliyosomea. Unaenda kutafuta kazi, unafika kwa yule mwajiri au mtu muhusika anayeshughulika na ajira, labda ni afisa utumishi wakati mwingine samani, au mtu yeyote anayeshughulika. Baada ya kumwonyesha vyeti vyako, anakuambia ni sawa, unajua siku hizi kazi hazipatikani, kazi hazipo. Anaweza kukwambia we binti, we mama, nimekupenda, kukupa kazi mimi, naomba uwe mpenzi wangu, naomba leo tukalale mahala fulani, malipo yote hiyo gesti, chakula tashughulika mimi mwenyewe. Ukitaka kazi kwanza uwe mke wangu, uwe mke wangu mdogo, uwe mpenzi wangu. Hayo ni mapatano mabaya. Ukiridhia tu ni mapatano mabaya. Hasara yake, hasara ya kwanza ni kufa kiroho. Hasara ya pili, unaweza ukaishia kwenye magonjwa mabaya. Lakini hasara nyingine, utakuwa na kovu katika kazi yako hiyo, hata kama ukiajiriwa. Kila siku ukiwa unaenda, wewe unajua ni mwalimu au ni daktari, lakini kama ni binti unaona kwamba hii kazi niliipata kwa kujiuza. Hayo ni mapatano mabaya. Hutakuwa na amani moyoni maisha yako yote. Jioni ya leo, usiku wa leo, umefanya mapatano gani na yule baba, na yule jirani? Wakati mwingine binti, unaweza ukapatana na kijana mwenzi, na wewe ni binti, una rafiki yako wa kiume. Wakati mwingine mmeokoka, lakini mnafikia mahala mnakuwa na mapatano ya ovyo, mnaanza kuzoeana, mwisho wake mnaanguka dhambini. Unajigundua wewe ni mjamzito. Unapomweleza anakuambia, tutaibika sana kwa mchungaji, tutaibika sana kwa wazazi, twende tukatoe mimba. Nataka nikuambie hayo mapatano ni mabaya. Kwanza mlipatana kutenda dhambi, sasa mnapatana kwenda kuporomosha hiyo mimba. Nataka nikuambie hasara ya hayo mapatano: moja, umemkosea Mungu, umekufa kiroho. Lakini mbili, hasara nyingine, unaweza ukafa kabisa kimwili, au unaweza ukaenda ukajaribu kweli kutoa mimba ukafaulu, lakini ukaharibika, kizazi chako kikaharibika, ukapata shida hata ya kutoa mfuko wa uzazi. Hayo ni mapatano mabaya. Usiku wa leo mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Maana yake usikubali kufanya mapatano yoyote ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Hata kama unatafuta kazi, mtu anakuambia bila kutoa fedha kiasi fulani huwezi ukapata kazi. Kwambia katafute bahasha, tamshawishi boss akupe nafasi, nafasi ni chache, lete fedha kiasi fulani. Ukikubaliana nayo, hayo ni mapatano mabaya. Hasara ya kwanza utakufa kiroho kama ninavyosema. Hasara ya pili, hutakuwa na dhamiri njema siku zote. Hiyo kazi, kama wewe ni mtu wa Mungu, kila siku utakuwa unajihukumu kwamba hii kazi niliipata kwa kuhonga. Hiyo ni hasara ya mapatano mabaya. Na kushauri usiingie Katika hayo mapatano. Hebu tumwone Yuda alivyo baada ya kufanya mapatano na matokeo ya mapatano yake. Hebu tuone katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 27 mstari wa 3 na kuendelea, pia nasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Anajuta sasa. Nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasi nini sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Biblia inasema mstari wa 5, akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda kujinyonga. Haya ni mapatano mabaya. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Lakini wakati anapatana alikuwa na furaha, alikuwa anashangilia. Mwisho wa siku alipo akili zilipomkaa sawa, akaona nalikosa kuisaliti damu isiyo na hatia. Akawarudishia wale watu, wakazikataa zile fedha, akawatupia pale hekaluni. Mungu atusaidie sana. Hiyo ni hasara ya mapatano mabovu, mapatano mabaya. Wewe uliookoka usikubali kufanya mapatano yoyote mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapoendelea na somo hili, tunaona pia wana wa Yakobo, Rubeni na ndugu zake wote walipatana kumua Yusufu, ukimwacha Benjamin aliyekuwa mdogo. Ruben, Simon, Lawi, Yuda, wote wale kina Zabuloni na kina Iskari, kina Gadi, kina Asher, wote watu 10 ukimwacha Benjamin, wakapatana kumua Yusufu. Biblia inasema walipoona kwa mbali, wakasema, angalia bwana ndoto yule anakuja, tumuue tuone ndoto zake zitakuwaje. Biblia inasema wakapatana wamuue. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 20 utaona mambo ya ajabu sana. Unajua mapatano mabaya ni mabaya kweli. Ukiyasoma yale maandiko utashangaa. Ndugu yao kabisa walimvua kanzu lake, nguo zake, wakataka wamue, lakini Ruben akawaambia, kwa nini sasa tupate hatia ya ndugu yetu? Wamepatana. Patano lao kwanza ilikuwa ni kumua, lakini Ruben uzalendo ukamshinda, akawaambia wenzake, kwa nini damu ya ndugu yetu tulilie? Tumtupe kwenye shimo, akiwa anapanga baadaye aje amtoe. Alipoondoka kidogo, sijui alichepuka kwenda wapi, Waishmaeli wakapita wale wa Midian wakamuuza. Kwa wakapatana kumpoteza ndugu yao. Yalikuwa ni mapatano mabaya. Utakumbuka walipoenda Misri kule na walipoenda kutafuta chakula, wakati Yusufu amekuwa waziri mkuu kule Misri, Yusufu alipoona tu aliwatambua. Bwana Yesu atusaidie. Akawauliza maneno makali, maswali makali, kwamba nyinyi mmetoka wapi? Niambieni, baba yenu yupo, nyinyi akina nani? Wakajieleza kwamba sisi ni watu wa baba moja, ndugu yetu moja hayupo na amebaki mdogo wetu. Mpaka Yusufu akamwambia, nendeni mkamlete yule. Kwanza alimtia Simoni ndani. Kwa kufupisha tu, hao watu walifanya mapatano mabaya. Mwisho wa siku baba yao alipokufa, wakaenda wakamzika kule Kanani. Baada ya maombolezo wakakusanyana, wakamwendea Yusufu wakamwambia, baba yetu alisema, mwambieni Yusufu Asiwahesabie hatia kwa kumuuza Misri. Yale mapatano yao yaliwasumbua maisha yao yote, wakasema na uongo. Hiyo ni hasara ya mapatano mabaya. Una mapatano magani na majirani zako? Unaponisikiliza baba, una mapatano gani na mkeo? Katika siku za leo, katika jamii yetu ya Tanzania, tunashangaa watu wanapatana kuua watu wenzao, binadamu wenzao, ili watajiriki. Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaambiwa maneno mabaya kwamba ukileta hapa kiungo cha mlemavu wa ngozi, ukileta mkono au kiganja chake utatajirika. Wengine wanaambiwa vitu vya ajabu. Ukitembea, maneno mengine ya ajabu kabisa, ukitembea na mtu wa karibu, wa mahusiano yako karibu, dada au mama, mambo ya aibu kabisa, kwamba utatajirika. Mtu anapatana na mganga wa kienyeji kufanya vitu vya ajabu, anapatana kwenda kuua. Hayo yote ni mapatano ambayo yanaleta majuto, yanaleta kifo. Usiku wa leo, wewe unayenisikiliza, mfanye biashara, wewe ambaye Bwana amekujalia kuwa na biashara nzuri, biashara ya duka, vifaa vya umeme, vifaa vya ujenzi, unafanya labda unauza nguo na kadhalika. Katika biashara zako umepatana nini na wafanyabiashara wenzako? Wakati mwingine unakuta vijana wanapatana kwenda kuvamia duka, kwenda kuiba, kwenda kuua watu ili watajirike. Nataka nikuambie hayo mapatano ni mabaya. Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu katika Kristo Yesu ni uzima wa milele. Usiku wa leo, vunja mapatano mabaya uliofanya, iwe na mwanamke ambaye sio mke wako, iwe na mwanaume ambaye sio mume wako. Mmepatana kufanya mambo mabaya, unaamua kuchepuka katika ndoa yako. Hayo ni mapatano ambayo hayalipi. Ni mapatano yanayokuaibisha kwanza wewe, ni mapatano ambayo yanafanya mahusiano yako na Mungu yasiwe mema. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Usiku wa leo, vunja hayo mapatano mabaya uliyoyafanya. Mapatano mema ni yale ambayo mtu anachukua hatua ya kutubu dhambi zake na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hayo ni mapatano mema, ni mapatano mazuri yanayoleta uzima katika moyo wa mtu, yanayoleta uzima wa sasa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Yakobo, wana wa Israeli walipatana mambo mabaya. Mimi ninaposoma ninashangaa mno kwamba mapatano mabaya hayana huruma. Ndio maana leo unakuta serikali yetu inasumbuka, maaskari wanasumbuka, kuna mauaji ya kila namna, kwa sababu wanadamu wameharibika, wanafanya mapatano mabaya kwa ajili ya kujitajirisha, wanafanya mapatano mabaya kwa ajili ya kulipiza visasi. Usiku wa leo, tafakari mapatano ulio nayo. Umefanya mapatano gani katika maisha yako? Wewe na rafiki yako mmepatana kufanya nini? Labda ni mama na binti yako, mmepatana nini? Wengine wanapatana hata kuua mtu, kumpa mtu sumu. Siku hizi watu wanaoneana wivu hata kwenye huduma. Unaweza kukuta ni waimbaji labda wa nyimbo za Injili au wanamuziki tu, kwenye wanamuziki wa kawaida. Anaona mwenzao labda anakuwa nyota, anaamua kupatana na mtu kwamba tutafute sumu tummalize huyu. Wakati mwingine labda ni wachezaji hata wa mpira, watu wanaweza kupatana kumalizana.
Nazungumza jioni ya leo, usiku wa leo, unaponisikiliza, hasara ya mapatano mabaya. Geuka, acha mapatano hayo. Mwisho wako utakufa, mwisho wako utahukumiwa. Tunapoendelea na somo hili na tafakari baada ya gharika, Nuhu alipotoka katika safina, Nuhu akaanza kuishi na watoto wake akina Shem, akina Yafet na Hamu. Tunaambiwa wale wana wa Hamu wakiongozwa na Nimrod pale Babeli wakapatana wajenge mnara mpaka kilele chake kifike juu mbinguni, ili wasisambae katika uso wa nchi. Wakati unaposoma katika Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27 mpaka 28, Mungu aliwabariki wanadamu alipomuumba mwanaume na mwanamke. Biblia inasema aliwaumba, akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Wao wakapatana wakasema tusisambae. Vitu vya ajabu kabisa. Wakafanya mapatano mabaya kinyume na mapenzi ya Mungu. Labda nikusomee katika kitabu cha Mwanzo. Ngoja tusome Mwanzo ile sura ya 11. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumza juu ya hasara ya mapatano mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema katika ile Mwanzo ule mlango wa 11, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Unaona, hao watu walipatana. Mungu amesema wakazae wakaijaze nchi, wao wanapatana wajenge mnara ufike juu mbinguni, wasitawanyike juu ya uso wa nchi. Yalikuwa ni mapatano mabaya. Kumbuka wakati ule kulikuwa na lugha moja, walikuwa wanasikilizana vizuri. Biblia inasema Mungu akashuka aone wanachokifanya, akawachafulia lugha, akawafanya wasikilizane tena. Kwa hiyo unapoona leo tuna lugha nyingi, ni matokeo ya mapatano mabaya. Jaribu kutafakari. Leo watu wanaongea Kichina, leo tunaongea Kiswahili, tunaongea Kijaluo, Kinyaturu, Kichaga, Kimakonde, Kimakua, Kifaransa, Kiyunani na kadhalika, kwa sababu ya mapatano mabaya. Usiku wa leo nataka uchunguze mapatano ulio nayo. Una mapatano gani? Na ni mapatano ya aina gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Mapatano mabaya siku zote yana hasara. Mungu atusaidie sana. Yana hasara, yanaleta shida, yanaleta tabu. Tunajifunza hasara ya mapatano mabaya. Mnaweza mkapatana kama wafanyakazi wakati mwingine kugoma, labda ni madaktari, labda ni walimu, sawa, ni mapatano hayo, lakini wakati mwingine matokeo yake yanakuwa ni mabaya, yanaweza kusababisha vifo mahospitalini, yanaweza yakaleta uharibifu, hasara kwa taifa, kwa familia, kwa sababu ya mapatano mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Jaribu kutafakari, umefanya mapatano yapi? Umefanya mapatano yapi? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hao watu walipopatana kujenga mnara mpaka ufike juu mbinguni, Mungu akauzika, akaona mapatano sio sahihi. Yeye anataka watu wasambae waijaze nchi, wao wakawa kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu akawachafulia lugha. Anapomwambia mwenzake lete tofali, analeta maji. Lete maji, analeta shoka. Kwa hiyo hawakufaulu tena. Tena nikwambie, mapatano mabaya yana hasara, na hasara yake mara zote huwa ni kilio. Leo tunasumbuka duniani kwa sababu ya mapatano mabaya, kama nilivyotangulia kusema, ya mama yetu Adam, Eva na Adam walipopatana kutenda dhambi, kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Leo tunalia, leo tunaomboleza kwa sababu ya mapatano mabaya. Hali tulio nayo leo, hali zote mbaya tulizo nazo leo, hata mabadiliko ya tabia ya nchi na kadhalika, yote haya ni kwa sababu ya mapatano mabaya ambayo mwanadamu ameyafanya. Kusema kweli, mapatano mabaya kifupi ni uasi kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa mapatano yote yasiyompa Mungu utukufu, yasiyomfurahisha Mungu, yana madhara makubwa, yanaleta shida. Leo unakuta kuna ndoa za jinsia moja kwa sababu wanadamu wamepatana kufanya uovu. Mtu anapatana mwanaume na mwanaume kuoana, ni mambo ya ajabu kabisa. Kwa unapoona uovu leo ni matokeo ya mapatano mabaya. Nikusihi usiku wa leo unaposikiliza somo hili, tafakari, umepatana nini na ndugu yako na jirani yako? Umepatana nini? Ninapomaliza somo langu, nataka nikukumbushe pia wana wa Israeli walipokuwa safarini kutoka Kanaani kuelekea Misri pale Horebu, ukisoma katika Kutoka 32 mstari wa kwanza mpaka wa 6, hawa watu wakamwambia Haruni, tufanyie ndama tukamwabudu, maana huyo ndio Mungu aliyetutoa kutoka Misri. Wakapatana, wakatoa vitu walivyojipamba, hereni, vipuli walivyokuwa navyo, wakatengeneza ndama. Kwa watu wakapatana kumwasi Mungu aliyewaokoa kutoka Misri. Ukisoma hiyo hiyo Kutoka 32:7 mpaka 9, Mungu akamwambia Musa, hebu shuka uone watu wako walivyojiharibu. Walipatana kumwasi Mungu, walipatana kumwasi Mungu, wakajiharibu. Na Mungu akasema nitawaangamiza. Musa akajitetea mbele za Mungu, akawaombea asiwaangamize. Lakini matokeo yake bado Mungu alisema hawataweza kuingia Kanaani. Kwa nini? Kwa sababu walipatana kumwasi Mungu. Siku zote mapatano mabaya yana hasara. Unaweza ukamkumbuka hata baba yetu Abraham na Sarai mkeo, bado hawajabadilishwa majina. Walipokosa mtoto wakapatana. Sarai akamwambia mmewe Abraham siku zile kwamba muingilie Hajiri ili tupate mtoto. Unaweza ukaona leo kuna vita kati ya uzao wa Ishmael na uzao wa Isaka kwa sababu ya mapatano mabaya. Sarai na Abraham walipatana vibaya, wakaleta shida. Kwa hiyo siku zote mapatano mabaya yana hasara. Ninapomaliza somo usiku wa leo, nataka nikuulize, umepatana nini na rafiki yako na jirani yako? Unataka kufanya nini? Niko tayari kukuombea uvunje mapatano mabaya uliyoyafanya na yeyote awaye. Vunja hayo mapatano, yatakuletea hasara. Sema maneno haya ninapoenda kukuombea. Sema maneno haya: Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninakiri kufanya mapatano mabaya na yule ndugu, na yule mwanamke, na yule jirani. Usiku wa leo ninavunja hayo mapatano. Ninaomba Bwana unisamehe. Ninakubali kutubu na kuacha hayo mapatano.
Ninakubali kumwamini Yesu Kristo aliye mpatanishi kati yako na mimi, kati yako na Mungu. Ninakubali kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili kusudi anifundishe kufanya mapatano mema katika maisha niliyo nayo. Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu niponye, niokoe, nitetee, niweze kutembea katika njia yako. Nisaidie kuwa na mapatano mema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendo wangu na mtazamaji wa Sibuka TV, Bwana akubariki, akulinde. Angalia siku zote mapatano unayoyafanya yawe ni mapatano yenye faida na wala si hasara. Mungu akubariki sana. Usiku mwema.